Penzi asiri yake upofu na unapopendwa upaoni, usishangae mtu
Sometime matatizo unayopitia ni kwa sababu ya mdomo wako. Hapa namaanisha huenda maneno yako yalikuponza na yakasababisha au kupelekea matatizo ambayo kwa sasa unakabili. Na leo nataka kumzungumzia msanii Diamond Platnumz. Kujiona mkubwa sana na kujiona kwamba amewahi sana katika mziki wa Bongo Flava kumemponza. Na huenda kwa sababu ya msanii Killy kushika namba moja ni kwa sababu ya mdomo tu ambao Diamond Platnumz ameuongea kupitia akaunti yake official ya Instagram. Kila mtu anafahamu kwa sasa ngoma ambayo imeshikilia namba moja ni ngoma ya Killy ikiwa na msanii Harmonize, huku msanii Diamond Platnumz akishika namba mbili, ngoma yake kushushwa na msanii Killy kule katika maeneo ya YouTube. Na hii ndio sababu ambayo imepelekea au Diamond Platnumz mdomo wake kuweza kumponza. Jana aliweza kuposti kupitia ukurasa wake official wa Instagram upande wa Insta story ngoma ya Y akiwa na The Ben, na hichi ndicho ambacho amekiandika: number 1, yani ni ngoma namba moja katika mtandao wa YouTube since last year, yani tokea mwaka uliopita. Hakika mahaba ni ndi ndi ndi, kwamba ngoma yake inashikilia namba moja tokea mwaka uliopita na hakuna mtu ambaye angeweza kuishusha ngoma hiyo. Lakini baada ya msanii Diamond Platnumz kutamka maneno hayo, ndani ya dakika kama 10 tu hivi YouTube wakabadilisha trending katika mtandao wao. Hafla trending ikashikiliwa na msanii Killy akiwa na msanii Harmonize. Watu wengi waliweza kushangaa baada ya msanii Diamond Platnumz tu kujisifu, ndipo YouTube wakaweza kubadilisha trending na namba moja akawa msanii Killy, namba mbili akawa msanii Diamond Platnumz. Ndipo Diamond Platnumz hiyo posti akaifuta faster tu kwa sababu yeye siyo namba moja, ni namba mbili kwa sasa. Jambo hilo limekuwa jambo kubwa sana katika mtandao wa Instagram, huku wasanii wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz anajiona kuwa msanii mkubwa ambaye hawezi kushushwa katika trending za YouTube baada ya kujisifu na kusema kwamba tokea mwaka uliopita hakuna msanii mwingine ambaye angeweza kumshusha, lakini hafla msanii Killy akiwa na msanii Harmonize waliweza kubadilisha trending za YouTube, na sasa msanii ambaye anaongoza ni msanii Killy na ngoma yake ya Ni Wewe. Sometimes vitu ambavyo tunakabiliana ni kwa sababu ya mdomo wetu na kujiona wakubwa sana katika dunia. Kumbe kuna watu ambao wanazaliwa ni wana vipaji kuliko sisi ambavyo tunavyo. Msanii Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya sio kizuri, kwa kujiona yeye ni mkubwa kuliko watu wengine. Sasa msanii Killy amekuwa msanii mkubwa sana kwa upande wa YouTube kwa sababu ndiyo ngoma yake ya kwanza ambapo akiwa na msanii Harmonize. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana pale maeneo ya YouTube, na ni ngoma ambayo itazidi kufanya poa sana kwa sababu ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda na kuiangalia. Na bado ikiwa bado hukuiona ngoma hiyo, na kushauri au na kusihi uende katika account official ya Killy maeneo ya YouTube, uende ukajionee ngoma hiyo ambayo inazidi kufanya poa sana katika platform ya YouTube. Ikiwa ungepewa ushauri wa kumshauri msanii Diamond Platnumz, ungemshauri nini? Kwa sababu anajiona kuwa msanii mkubwa kuliko wenzake. Na mimi sina zaidi na kuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.